بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، tunaendelea na risala yetu hii adhima ya Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah, min usuli aqidati ahli sunnati wal jamaa, katika misingi ya itikadi ya ahli sunnati wal jamaa. Na jana tumeona msingi wa mwanzo, al-aslu al-awwal al-imanu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Tukaona kwamba msingi huu wa kwanza umebeba na umekusanya arkan al-iman as-sita, zile nguzo za iman sita ambazo mtu hawezi kuzingatiwa kuwa ni mu'min, hawezi kuzingatiwa kuwa ni Muislamu mpaka awe na imani na mambo haya. Sheikh akaeleza kila nguzo katika hizi nguzo za iman. Akaeleza al-imanu billah, maana yake ni kukiri rububia ya Allah subhanahu wa ta'ala na uluhia yake, kukiri zile aina tatu za tauhid: tauhidur rububia, tauhidul uluhia, tauhidul asma'i was sifat. Akaeleza maana ya tauhid ar-rububia ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe wake, katika vitendo vyake, tauhidullahi bi af'alihi, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika vitendo vyake, katika kuumba, kutoa riziki, kuhuisha, kufisha, wa annahu rabbu kulli shay'in wa malikuhu, na kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mola wa kila kitu na ni mfalme wake. Kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika vitendo vyake, kuwa yeye Allah peke yake ndiye aliyeumba na yeye ndio mmiliki wa kila kitu na yeye ndio mwenye kuendesha. Kisha akaeleza tauhid al-uluhiyya, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika vitendo vya waja, ifradullahi bi af'ali al-ibad, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika vitendo vya waja ambavyo wanajikurubisha navyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ya sala, ibada ya zaka, ibada ya siyam, ibada ya hija, ibada ya dua, ibada ya khauf, ibada ya tawakkul. Ukapwekesha hivi vitendo ambavyo wewe unavifanya ukavipwekesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio tauhid katika kumpwekesha Allah katika uungu wake, na wala haifai kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi ibada ambazo tunazifanya. Hiyo ndio shirkun fil uluhiyya. Kisha akaeleza tauhid al-asma was sifat, tauhidi ya kuamini na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala majina yake na sifa zake. Itikadi ahli sunnah wal jamaa katika tauhid ni kuthibitisha majina yote mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala na sifa tukufu, bila kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala viumbe wake, bila kupotosha, bila kuleta namna, bila kukanusha, bila kufanya ta'wil, bila kubadilisha maana yake ukazitoa katika uhalisia wake. Hiyo ndio tauhid al-asma wa sifat. Yote hayo shekhe ameeleza. Kisha akaja kueleza kipengele cha pili, al-imanu bil malaika, kuamini malaika, na maana yake ni kusadikisha uwepo wao kwamba ni viumbe katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, aliwaumba kutokana na nuru na hao wapo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha hilo katika Qur'an, ibadun mukramun, kwamba wao ni waja waliokirimiwa na wao wanafuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanatekeleza amri yake. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala amewafanya kuwa ni wajumbe, amewakilisha katika kazi mbalimbali. Uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba', kuna wale wenye mbawa mbili mbili, tatu tatu, nne nne. Kisha akaja kueleza al-imanu bil kutub, kuamini vitabu, kuamini vitabu kuwa vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asasa vile ambavyo vimeelezwa ndani ya Qur'an, Taurah, Al-Injil, Al-Qur'an, Suhuf Ibrahim, Zabur ya Daud, vyote hivyo tunatakiwa viamini kwa ujumla wake na kwa uchanganuzi.
Vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amevitaja kwa ujumla wake uviamini, kila mtume alipewa kitabu uamini, na vile vitabu ambavyo Allah amevieleza kwa uchanganuzi uamini. Kisha akataja al-imanu birrusul, kuamini mitume, uamini mitume kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amepeleka katika kila umma na kila karne, peleka mtume awalinganie katika tauhid, awatahadharishe na waonye na shirki, kuamini imani ya kiujumla na imani ya uchanganuzi. Hivyo hivyo katika al-iman birrusul inaingia kumwamini mtume sallallahu alayhi wasallam na kwamba yeye ndio khatamun nabiyyin, yeye ndio khitamu wa manabii, la nabiyya ba'dahu, hakuna nabii baada yake. Lazima uamini hivyo. Atakayeamini kinyume na hivyo akaitakidi kwamba kuna nabii atakayekuja baada ya mtume au kuna nabii atakuwa ni mwenye kungojewa, almuntadhar, atakuja huko mwisho wa zama, hii ni itikadi ambayo itamtoa katika Uislamu, ni itikadi ya kufru, kwa sababu anakuwa amemkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala aliposema walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, aliposema kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam ni khitamu ya manabii, ndio nabii wa mwisho, la nabiyya ba'dahu. Na inaingia katika kuamini mitume kutofanya ghuluu, kutochupa mipaka katika haki zao, tusiwape sifa ambazo sifa hizo asifiki nazo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama walivyofanya al-Yahud wan Nasara, wakadai mitume yao Uzair, Mayahudi wakadai Uzair kuwa ni mtoto wa Allah, Isa Manasara wakadai kuwa ni ibnullah, waqalat al-yahudu Uzair ibnullah, waqalat an-nasara al-Masih ibnullah. Kwa hiyo haifai kufanya ghuluu kwa mitume, tukawanyanyua daraja ambazo si daraja zao, tukawapa daraja ya al-ilahiyya, haifai. Allah anasema ma Muhammadun illa rasul, hakuwa Muhammad isipokuwa mtume, hana sifa ya uungu, kinyume na vile ambavyo wanaofanya baadhi ya watu wakampa sifa ambazo hasifiki nazo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hivyo inaingia katika kuamini mitume alivyoeleza shekhe, kutowashusha hadhi zao. Ikatokea watu wakawanyanyua masharifu wao na hao wanawadai kuwa ni mawali wao, wakawanyanyua daraja zaidi ya mitume alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuwa ndio njia ya asufia ya masufi, kuwanyanyua mashekhe zao na mawali wao wakawapachika daraja ambazo ni zaidi ya daraja ya mitume, bali wengine wakawapa sifa ambazo hasifiki nazo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hiyo pia inaingia katika al-imanu birrusul, kutofanya ghulu na kutowashusha hadhi zao. Kisha akaeleza al-imanu bil yawmil akhir, kuamini siku ya mwisho. Akasema Sheikh hafidhahullah ta'ala, ili mtu azingatiwe kuwa anaamini siku ya mwisho, lazima aamini yale yote ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyahabarisha yatakayokuwa baada ya kifo, kuanzia adhabu za kaburini, neema za kaburini, kukusanywa, kuhesabiwa, as-sirat, pepo, moto, kupimwa matendo, yote haya katika mtu yaamini. Yote inaingia katika al-imanu bil yawmil akhir. Usipoamini kimoja katika haya ambayo Mtume ameeleza, unazingatiwa wewe huna iman bil yawmil akhir. Kisha akaja kueleza kipengele cha mwisho, al-imanu bil qadar, kuamini qadar, kuwa khiri yake na shari yake zote zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba hakuna kitu kinachotokea katika ulimwengu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kitu hicho amekijua kwa elimu yake ya al-azali, kwa elimu yake ya kale, kisha akakiandika katika lauhil mahfudh, kisha akataka kitokee, kikatokea, akakiumba, kikadiria. Lazima uwe na imani hii ya kuamini qadar. Kwa hiyo ili mtu azingatie qadar, azingatiwe kuwa na imani ya qadar, lazima yote haya yaamini kuwa Allah ameyajua, akayaandika, kisha akayataka, kisha akayaumba, akayakadiria. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kwa hakika sisi kila kitu tumekiumba kwa qadar, na hakuna jambo lolote linalotokea katika huu ulimwengu au msiba wote isipokuwa illa fi kitab, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa amekiandika kitu hicho katika kitabu. Min qabli an nabra'aha, kabla ya kuumba, Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha katika lauhil mahfuz jambo lolote linalotokea katika ulimwengu kabla ya kuumbwa, kabla ya kutokea kwake. Inna dhalika ala Allah yasir, kwa hakika jambo hilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala jepesi. Kwa huo ni msingi wa mwanzo, msingi wa al-iman Billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal iman bil qadar khairihi wa sharrihi. Al aslu thani, msingi wa pili. Msingi wa pili katika misingi ya itikadi ahli sunnah wal jamaa, al-iman qawlun wa amalun wa i'tiqad yazidu bit-ta'ati wa yanqusu bil ma'siyah. Msingi huu kwanza unaelezea al-iman qawlun wa amalun wa i'tiqad. Imani, tunaposema imani ni maneno, wa amalun na ni matendo, wa i'tiqad na ni itikadi. Al-imanu qawlun, imani ni maneno, lazima utamke maneno, ushuhudie kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, utamke maneno yako muda wa kuwa una uwezo wa kuzungumza. Kisha al-iman amal ni matendo, baada ya kuzungumza utende, ufanyie kazi yanayohitajika na hizo shahada la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa kutekeleza yale ambayo Allah ameamrisha. Na jambo la mwanzo na kubwa ambalo Allah ameliamrisha ni at-tauhid, kumpwekesha yeye, ujiweke mbali na makatazo yake. Na jambo kubwa ambalo Allah amelikataza ni ashirk, al-amal. Kwa imani ni maneno, si maneno peke yake, wa amalun na matendo, wa i'tiqadun na itikadi. Na madha? Na itikadi, lazima uwe na itikadi. Kwa al-imanu qawlun wa amalun wa i'tiqad, ni kauli, ni maneno na ni itikadi. Al-imanu qawlun bil lisan, ni kusema kwa ulimi, ni maneno yako kwa ulimi. Wa i'tiqadun bil jinan, na kuitakidi kwa moyo wako. Wa amalun bil arkan, na kufanyia kazi kwa matendo, kwa viungo vyako. Yazidu bi ta'ati arrahmani, inazidi kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yanqusu bi ta'ati shaytan, na inapungua kwa kumtii shaytan. Al-imanu khamsu nunat, imani ni nuni tano, kama alivyosema Sheikh Hamad al-Ansari. Imani ni nuni ngapi? Tano. Qaulun bil lisani, kusema kwa ulimi. Wa i'tiqadun bil jinan, hiyo ni nuni ya pili, na kuitakidi kwa moyo wako. Wa amalun bil arkan, na kufanyia kazi kwa viungo vyako. Yazidu bi ta'ati arrahmani, inazidi kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa rehma. Wa yanqusu bi ta'ati shaytani, na inapungua kwa kumtii shaytani. Hiyo ndo iman katika itikadi ya ahli sunnah wal jamaa. Sio maneno peke yake, mtu kasema bila matendo, la, wala sio matendo peke yake bila kusema, au matendo peke yake bila kuitakidi. Lazima mambo haya yote yakusanyike: kusema kwa ulimi, wa i'tiqadun bil janan, wa amalun bil arkan, yazidu bi ta'ati arrahmani wa yanqusu bi ta'ati shaytan. Kwa hiyo msingi wa pili unazungumzia imani inda ahli sunnati wal jamaa. Imani kwetu sisi ni maneno, matendo, itikadi. Yazidu bitaa, inazidi kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yanqusu bil ma'siyah, na inapungua kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo lina adilla, kuna dalili ndani yake mbalimbali zenye kuthibitisha hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, imani ni vipengele 73, vipengele 70 na kitu. Al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, ni vipengele 70 na kitu. A'laha man qala la ilaha illa Allah, a'laha qawlu la ilaha illa Allah. Kipengele cha juu katika imani ni kusema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo hapa ni madha? Qaul, maneno. Imani, Mtume anasema al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, ni vipengele 70 na kitu. Katika riwaya 60 shu'ba, 60 na kitu. Akasemaje? A'laha, kipengele cha juu, Qawlu la ilaha illa Allah ni kusema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo hapa ni al-iman qawlun bil lisan, ni kusema kwa nini? Kwa ulimi. Wa adnaha, na kipengele cha chini, imatatul adha anit tariq, kuondosha udhia njiani, kuondosha maudhi njiani. Na kuondosha maudhi ni maneno au vitendo? Vitendo. Kwa hiyo ni amali. Kisha akasema wal haya'u shu'batun min al-iman, na haya, mtu akaona haya kuiendea maasi kwa sababu anajua Allah subhanahu wa ta'ala muona, ni shu'ba katika imani, ni kipengele katika imani. Haya ni maneno, matendo au itikadi, itikadi ndani ya moyo. Kwa hiyo dalili hii imekusanya kwamba al-iman qaulun wa amalun wa i'tiqad, yazidu bit-ta'a, inazidi kwa taa. Aliposema Mtume a'laha, kipengele cha juu, manake imani inatofautiana, inazidi kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa yanqusu bil ma'asi, inapungua kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh anasema wa min usuli ahli sunnati wal jamaa, na katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa, anna al-imana, kuwa iman, qaulun ni maneno, wa amalun yani matendo, wa i'tiqadun na itikadi. Kwa hiyo imani inakusanya ulimi, inakusanya viungo, inakusanya moyo. Kwenye moyo itikadi, kwenye ulimi maneno, kwenye viungo matendo. Yazidu bitaa, imani hii inazidi kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa yanqusu bil ma'siyah, na inapungua kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Falaysa al-imanu qawlan wa 'amalan duna i'tiqadihi. Falaysa al-imanu, haikuwa imani, qawlan ni maneno na matendo, duna i'tiqadihi, bila kuitakidi. Falaysa al-imanu, haikuwa imani, qawlan ni maneno, wa amalan na matendo, duna i'tiqadihi, bila kuitakidi. La, yule ambaye anaona kwamba imani ni maneno na matendo peke yake, hakuna itikadi, ni kusema tu, ni kufanya tu, hali ya kuwa hana itikadi katika moyo wake, hana matendo ya moyo. Itikadi ni matendo ya moyo, kama vile at-tawakkul, kutawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutegemea kwa Allah, al-khawf, al-inaba, al-khashya, haya ndio matendo ya moyo. Yote haya ukaelekeza na ukaitakidi kwamba ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima uitakidi. Baada ya kushuhudia kwa ulimi wako ukafanyia kazi yale uliyoshuhudia, lazima vile vile uitakidi, ukiri. Unaposema la ilaha illa Allah, kwanza unatakiwa itikadi ianze ndani ya moyo wako, uitakidi maana yake na ukiri kwamba kweli hakuna mwabudu wa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha useme, kisha ufanyie kazi inayotakiwa na hiyo shahada. Kwa hiyo falaisa al-imanu, haikuwa imani qawlan wa amalan, ni maneno na matendo, duna i'tiqadi, bila kuitakidi. Lazima itikadi inahitajika. Lianna hadha imanu almunafiqin. Kwa nini Sheikh anasema hivyo? Lianna hadha, kwa sababu hii kuamini kwa matendo na maneno bila ya itikadi, ikawa mtu anafanya tu, anaswali, anataja adhkar, anasoma Qur'an, lakini hana itikadi yoyote kwamba hii ibada inatakiwa elekezwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hana itikadi katika moyo wake. Hii ni imanul munafiqin, ni imani ya wanafiq. Falaysa al-imanu, haikuwa imani, qawlan ni maneno, wa amalan na matendo, duna i'tiqadihi, bila kuitakidi, hiyo sio imani. Lianna hadha imanul munafiqin, kwa sababu hii ni imani ya wanafiq. Wanafiq ni kina nani? Ni wale ambao wanadhihirisha Uislamu, wanaficha ukafiri. Kwa hiyo wao ndani ya nyoyo zao wanakufu, hawamuamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wanadhihirisha Uislamu, wameshuhudia kwa ndimi zao, wanafanyia kazi zile shahada kwa matendo yao na viungo vyao. Wanaswali pamoja na Waislamu, wanatoa zaka, wanafunga, wanahiji, wanasoma Qur'an, lakini hawana itikadi. Wameficha ukafiri ndani yao, maana hawaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndo anastahiki. Hii inasema ni iman almunafiqin.
Lianna hadha imanu almunafiqin, kwa sababu hii ni imani ya wanafiq. Ama imani yetu sisi ahli sunnah wal jamaa, mambo haya matatu lazima yapatikane: qaulun wa amalun wa i'tiqad. Walaysa huwa mujarrad al-ma'rifa biduni qawlin wa amalin. Walaysa huwa, na haikuwa imani, walaysa huwa, na haikuwa imani mujarrad al-ma'rifa, ni kumtambua tu Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa huwa, na haikuwa imani mujarrad al-ma'rifa, kumjua Allah peke yake. Yani mtu akawa anatambua ndani ya moyo wake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo ana haki ya kuabudiwa, huwa almustahiqu lilibada, yeye ndo mwenye haki ya kuabudiwa, na yeye ndo rabbu kulli shay'in, yeye ndo mola wa kila kitu, na yeye ndo almalik, na yeye ndo almudabbir. Akatambua kwa moyo wake, ana maarifa, ana utambuzi, anajua hilo, lakini ikawa hajashuhudia, hajatoa shahada mbili, wala hana matendo, huyu pia bado hana imani. Walaysa huwa mujarrad alma'rifa, na haikuwa imani ni kumtambua Allah tu peke yake, biduni qawlin wa amal, bila maneno na matendo. La, baada ya kuitakidi na baada ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kwenda anastahili kuabudiwa, utamke kwa ulimi wako, ushuhudie la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kisha ufanyie kazi yale yanayotakiwa na hiyo la ilaha illa Allah. Umpokeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake, ujiweke mbali na maasi. Walaysa huwa, na haikuwa iman mujarrad al-ma'rifa, ni kumtambua tu Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ndio muumba, yeye ndio anayeruzuku, yeye ndio anayehuisha, yeye haikuwa peke yake hiyo. Biduni qawlin, bila ya kusema, bila ya maneno, wa amal, na matendo, hiyo haikuwa imani. Kwa nini? Lianna hadha imanu alkafirin aljahidin, kwa sababu hii ndio imani ya makafiri wenye kupinga. Makafiri wanakubali kwamba Allah ni al-Khaliq, wanakubali kwamba Allah ni ar-Raziq, wanakubali kwamba Allah ndio al-Muhyi al-Mumit, anayehuisha anayefisha, wanakubali kwamba Allah ndio Rabbul Alamin. Makafiri wanakubali yote haya, wanakiri rububia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini je, hilo limewaingiza katika Uislamu? Haitoshelezi peke yake maarifa kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo hao, na hiyo ndio imani al-kafirin al-jahidin. Wanapoulizwa amma yamlik sam'a wal absara wa man yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. Wanapoulizwa ni nani anayemiliki usikivu na uoni, ni nani anayeruzuku kutoka mbinguni, ni nani anayetoa kilichokuwa hai kwenye kile ambacho kimekufa na kinyume chake anakitoa kilichokuwa kimekufa kwenye kilichokuwa hai, ni nani anaendesha mambo, watasema Allah subhanahu wa ta'ala. Fasayaquluna Allah, wanakiri kuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwauliza man khalaqa as-samawati wal ard, la yaquluna, wanasema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nani aliumba mbingu na ardhi? Allah. Nani aliwaumba wao? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wanakiri, wana maarifa hayo na utambuzi huo, lakini hilo halikuingiza wao katika madha, katika Uislamu. Allah akamwambia afala tattaqun, basi hivi mbona mumuogopi Allah subhanahu wa ta'ala, mkasema yale ambayo mmeamrishwa na mkatenda yale ambayo Allah anayataka. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Wajahadu biha, wakapinga hizo ayat, wakapinga hizo aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wajahadu biha, wakazipinga aya za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amethibitisha katika mikono ya mitume yake. Wajahadu biha, wakazipinga hizo ayat, wakapinga hizo aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wastaiqanatha anfusuhum, lakini nafsi zao imeziamini aya hizo. Kwa wamezipinga kwa nje, lakini ndani yao wanaamini, wanayaqini kwamba ni kweli. Wastaiqanatha anfusuhum, Lakini imeziamini aya hizo nafsi zao, imeziamini kwa hakika, kwa yakini nafsi zao. Kwa hiyo wanapinga kwa ndimi zao, lakini nafsi zao zimeamini. Wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum, wakazipinga hizo aya za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amezipitisha katika mikono ya mitume yake. Wastayqanatha anfusuhum, lakini nafsi zao imeziamini kwa yakini kabisa. Dhulman wa uluwa, na wamepinga kwa dhulma wa uluwa, na kujikweza. Dhulman, wamepinga hayo kwa dhulma, wameyafanya hayo kwa dhulma na kujikweza. Wamezikataa, lakini nafsi zao, ndani ya nafsi zao wanayaqini nazo, wanakubali kwamba hii ndio haki na hii ndio kweli, lakini wamefanya hivyo dhulman, kwa dhulma, wa uluwa, na kujikweza.